Habari njema kwa wakazi wa jiji la Dar es Salaam ni hii hapa kutoka kwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa, ambapo ameweka wazi kwamba barabara inayoanzia Taasisi ya Saratani Ocean Road kupitia Hospitali ya Aga Khan hadi kwenye daraja la Tanzanite itafungwa kila siku za Jumamosi kuanzia saa 12 asubuhi hadi saa 3 asubuhi kwa ajili ya kupisha mazoezi yatakayosaidia kupunguza magonjwa yasiyoambukiza. Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa ametoa maelezo hayo jana Aprili 28, 2024 baada ya kumaliza mbio za kilomita 5 za Run4Autism, watoto wenye usonji, zilizoanzia katika viwanja vya farasi kupitia daraja la Tanzanite jijini Dar es Salaam yenye lengo la kuchangia watoto wenye usonji nchini Tanzania. Swala hili sio geni, ni sisi Tanzania ndio tulikuwa hatujaanza. Tumeona nchi nyingi kubwa zinafunga barabara kwa muda ili kuruhusu watu kufanya mazoezi ya kukimbia na kutembea kwa uhuru mkubwa, amesema Waziri Kassim Majaliwa. Amesema vyombo vitakavyoruhusiwa muda huo ni magari ya wagonjwa wa dharura, yaani ambulance, ambayo yataratibiwa na Mkuu wa Wilaya, baiskeli za mazoezi pamoja na pikipiki itakayotumika kubeba mpiga picha kwa kibali maalum. Wengine watapita barabara nyingine kwa muda huo. Mimi nimeshiriki marathoni mara nyingi hapa Dar es Salaam. Nimeona wananchi wanavyojitokeza kwa wingi kufanya mazoezi ya viungo na kukimbia, wazee kwa vijana, baada ya kupata elimu iliyosababisha kuhamasisha kufanya mazoezi. Hivyo lazima kuwawekea mazingira rafiki ili wafanye mazoezi kwa uhuru, amesema Waziri Majaliwa. Awali Waziri wa Afya Ummy Mwalimu aliiomba serikali kupitia kwa Waziri Mkuu kufungwa kwa barabara hiyo ili kupata uhuru watu wanaofanya mazoezi ya viungo, kukimbia na kutembea wafanye kwa uhuru zaidi. Hiyo ishu ndio ipo hivi sasa. Hili ni swala jema zaidi kwa nchi ya Tanzania. Tumeona hii ni mara ya kwanza daraja kubwa sana hili linalotumika kwa ajili ya kuwapitisha wakazi wa jiji la Dar es Salaam, daraja la Tanzanite linafungwa ili kuokoa maisha ya watu, haswa hawa wanaofanya mazoezi katika siku hiyo ya Jumamosi, ili kuzuia pia ajali ambazo huenda zingeweza kujitokeza katika siku kama hizi. Tutarajie pia mambo kama haya yakifanyika katika majiji mengine makubwa, zile barabara kubwa ambazo zimekuwa zikitumika kwa ajili ya mazoezi ziweze kufungwa basi hata kwa masaa haya machache kama walivyofanya pale jijini Dar es Salaam kuanzia saa 12 asubuhi mpaka saa 3. Tutarajie maeneo ya Mwanza, majiji makubwa kama Arusha, majiji kama Dodoma, zile barabara kubwa ambazo zinawakutanisha watu wengi wakifanya mazoezi ziweze kufungwa kwa muda kwa ajili ya kuruhusu sasa wafanye mazoezi wafanye mazoezi yao kwa uhuru. Lakini pia watembea kwa miguu wapo ambao wanafanya mazoezi kwa kutembea siku hizi za Jumamosi asubuhi, hivyo na wenyewe wapate muda wa kuwa huru na kufanya mazoezi kama hivyo ili kuzuia ajali ambazo huenda zimekuwa zikijitokeza mara kadha wa kadhalika. Tumekuwa tukishuhudia ajali zinazosababishwa na wafanya mazoezi, lakini pia madereva wasiokuwa waungwana kuachia wafanya mazoezi wafanye mazoezi, watu wanafariki. Hivyo ni swala jema sana na tumpongeze Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa kwa kuruhusu barabara hii pale jijini Dar es Salaam kuweza kutumika kwa ajili ya kufanyia mazoezi. Lakini tunamshukuru pia Waziri wa Afya Ummy Mwalimu ambaye yeye ndiye alidokeza swala hili kwa kuona upo umuhimu wa kufunga barabara ile kubwa ambayo inatumika zaidi na wafanya mazoezi pale jijini Dar es Salaam. Asante sana pia kwa wale ambao wamejitokeza siku ya jana kufanya marathoni hii ama kukimbia kwa ajili ya watoto wenye autism ama usonji. Ni swala jema, tuwasaidie watoto hao wenye usonji ili na wenyewe waweze kuwa na afya njema na kurejelea katika majukumu yao ama kazi zao ama yale ambayo yanafaa kwa ajili yao, kwa ajili ya kulikuza taifa la Tanzania na kujenga uchumi wa mtu mmoja mmoja, familia moja moja, lakini uchumi wa taifa kwa ujumla. Asante sana. Langu jina ni Mohamed bin Yusuf. Usisahau kusubscribe, kulike na kutufollow ili uwe wa kwanza kupata kila habari pale ambapo tunakuwekea mtandaoni.
Ahlan wa sahlan, bye bye, asante na kwa heri kwa sasa.
Mambo, karibuni dukani kwa Mama Sabrina Fashion.
Bwana, karibu sana kwa Mama Sabrina Fashion.
Vitu vinavyouzwa ni pamoja na bathrobes. Tuna bathrobes za aina tofauti tofauti.
Kuna mapazia, kuna mashuka, kuna mablanketi.
Lakini pia kuna taulo, kuna mashuka, kuna neti.
Mpate rugs za aina tofauti, size tofauti, pamoja na mito ya makochi na foronya zake. Kuna vikapu kwa ajili ya maua pia vinapatikana.
Slippers za ndani, siku hizi baridi.
Kwa ajili ya chumba chako, halikadhalika sebule ambayo wewe unataka ipendeze.
So karibuni sana, anapatikana jijini Mwanza.
Karibu kwa Mama Sabrina Fashion, karibu mtaa wa Kaluta, karibu Mwanza, ujipatie kile ambacho roho itapenda.
Karibuni sana.
Mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.